من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. واعلم أنهم اختلفوا في جواز الاستثناء في الإيمان. Na ujue ni kwamba wanawazuoni wamekhtalafiana fi jawazi listithnai, katika kujuzu istithnai, kujuzu kuvua, fil imani, istithnai kwenye imani. Fadhahaba Shafi'i wa ashabuhu, amepita Imamu Shafii wa ashabuhu na wenzake, ila aljawazi bi an yaqula ana mu'minun insha Allah, kwendea kujuzu kusema ana mu'minun insha Allah, kwamba mimi ni mu'min akitaka Mwenyezi Mungu. Imam Shafii na ashabuhu wao wamepita njia hiyo kwamba neno hili linajuzu, kama marra hadha al-ikhtilafu, kama ikhtilafu hii ilivyopita hapo nyuma, fima sabaqa, katika maneno ambayo yalikwisha kutangulia. Ile somo lililopita hapo nyuma tulisoma tukaona wanawazuoni jinsi walivyohtalafiana kuhusiana na masala haya ya kusema ana mu'minun haqa au vipi, na ile ana mu'minun insha Allah. Wataallaqu biqauli Thauri, na wao wakajihusisha huyu Shafiiyu na ashabuhu, wao taallaqu biqauli Thauri, wamejihusisha na kauli ya Imamu Thauri, fa innahu idha lam yajuzil qat'u bil imani jaza an yaqulahu. Imam Thauri anasema kwamba ikiwa haijuzu kukatisha imani, basi jaza an yaqulahu, kuna juzu kuisema hiyo insha Allah, ana mu'minun insha Allah. Wa hadha innama yatimu law kana almuradu bil imani fi alayati mujarradu liman, ni hakika maneno haya yatatimia lau kana almuradu bil iman, lau kama kusudio la imani hapo litakuwa fil aya ni mujarradu limani, ni imani tupu. Walaisa kadhalika, na wala sivyo hivyo, bali almuradu limanu lkamil, lakini imani iliyokusudiwa pale ni imani kamili. Lianna qawlahu, kwani kauli yake Mungu aliposema innamal mu'minuna alladhina, hii innama peke yake inafidisha kwamba kinachosemwa ni nini? Ni hakika. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, sawa sawa, eh? Alladhina ndio yufidu alhasra, unaona kwamba inafidisha hasri, kwa maana udhibiti, si vingine. Imani inayokusudiwa hapa ni ile imani iliyokuwa madhubuti, imani iliyokuwa kamili. Wakadha qaulu, vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema ulaika almu'minuna haqa, hakika hao, ulaika hao, kama vile wako mbali. Mungu anazungumza na waja wake kama vile wako mbali, lakini umbali wenyewe tulisema si wa nini? Si wa masafa, ni umbali wa manzila, umbali wa daraja. Daraja yao hawa iko mbali sana. Ulaika almu'minuna haqa, hakika hao ni waumini wa kweli. Kama sabaka tafsiluha, kama uchambuzi wake ulivyotangulia kusemwa. Falau kana almuradu mujarradu liman, falau kana almuradu Mujarrad al-iman, lau kama kusudio lingekuwa ni imani tupu, haina nini mbele yake, haina haqa, basi yalzamu min intifai ihda sifati intifau liman, basi pangelazimika kwa kukosekana moja ya sifa ndio intifaul iman, ingekuwa na imani nayo imefanyaje? Imetoweka. Walaisa muradu lhusni min alimanaini, na wala halikuwa kusudio la uzuri wa imani mbili, illa mujarradul imani lkamil, isipokuwa ni imani tupu iliyokamilika. Ina maana imani ilikuwa na ukamilifu mtupu. Faqad dhahara an la taalluqa limasalati listithnai bilayati aslan, na hakika pamedhihirika kwamba hakuna taalluqi, an la taalluqa, huwa hakuna mahusiano limasalati listithnai bilaya, masala ya kufungamanisha istithnai na aya, hakuna nini aslan, hayana msingi yani. Walam yujawizi Abu Hanifa, walam yujawiz Abu Hanifa rahmatullahi taala alayhi, ni hakika Imamu Abu Hanifa hakujuzisha alistithna, hakuijuzisha hii, liannahu yujibu shak, kwani ile istithnai inawajibisha nini? Shaka. Kwa hivyo fayunafi liman alladhi huwa alyaqin, kwa maana hiyo itaondoa ile imani ambayo ni yaqini. Waqad humila ala tabarruki, lakini huenda ikawa imechukuliwa ile kwa maana ya tabarruki, kwa kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema latadkhulunna almasjida alharam insha Allah, kwamba mtaingia msikiti mtukufu akitaka Mwenyezi Mungu. Ili neno insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu, hapa limetumika. Huyu anayesema hivi ndio Mungu mwenyewe anamwambia mtume wake, la tadkhulunna almasjid alharam, mtaingia pale msikiti mtukufu insha Allah, lakini Mungu akitaka. Ili neno insha Allah hapa litumike kwa maana ya tabaruki, si kwa shaka. Na Mungu mambo yake hayana shaka. Munazzahu ani shaki, mwana kwamba maneno haya ni munazzahun ani shaki, au Mwenyezi Mungu ni munazzah ani shaki, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa kabisa kutokana na shaka. Awil imani fil maali inda almaut, au ni imani inayopatikana mwishoni wakati wa kufa. Wa hasilu hadha nizaa, na kinachopatikana kwenye mzozo huu, hadha nizaa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Hapa anasema vipi? Wahasilu hadha nizaa, na kinachopatikana kwenye mzozo huu kwamba anna al-iman lau urida bihi tasdiq, kwani imani lau kama itakusudiwa ni kusadikisha, wal amal, na matendo, jazal istithna, istithna itajuzu. Kwa nini? Lijawazi shaki fil ityani bil amali salih, kwa sababu ya uwepo wa nini? Wa kuleta matendo mema. Mwanadamu katika maisha yake hawezi kuyafanya yote yakawa mazuri matupu, hawezi, ni maumbile jinsi yalivyo.
Na ukiweza utakuwa malaika, kwa sababu malaika ndio la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Lakini mwanadamu ana mazuri na ana mabaya, yote anayo. Sasa ikiwa ni sharti ni hiyo basi, kama ikiwa ni sharti ni kwamba kwenye imani ni lazima pawepo imani na matendo mazuri, haya yaende sambamba, basi hapa insha Allah itakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo mazuri hapa yanategemea kwa mtu na aitimishe vizuri katika umri wake. Washaku fil juz'in multazimin lishaki, kwenye na shaka pia kwenye fungu lile ambalo hulazimika shaka, fil kulli, kwenye jambo zima la amali salih. Ile amalu salih ni jambo zima kutenda matendo mema. Unaweza ukaswali na swala isitimie, unaweza ukafunga na funga isitimie, unaweza ukahiji na hija isitimie, unaweza ukatoa zaka na utoaji wako usitimie, lakini unachotakiwa utimize vyote hivyo. Lakini wewe kama mwanadamu, mapungufu mara nyingine hutokea. Tuko sawa eh? Fa in kana almuradu bil istithnai, bana merukiza, wa in urida bihi mujarradu tasdiq, na pindi kama pakikusudiwa ni kusadikisha tu peke yake. Fa in kana almuradu bil istithnai ashaku, na ikiwa kusudio ni istithnai tupu, basi lam yajuz, haifai, haifai eh? Itakuwa haifai istithnai. Wa in kana almuradu ghairuhu, na ikiwa kusudio si kujuzu istithnai, jaza. Fa idhan, kwa hivyo basi, annizau lafdhiyun, kwamba huu mzozo ni wa lafdhi tu, wa maneno, sio kwenye imani. Wa qawluhu ittiba'an li Ibrahim, na kauli yake pale mwanzo aliposema kwamba ni kwa ajili ya kumfuata Ibrahimu, yani anakusudia anna Ibrahima rajal maghfirata, kwamba Nabii Ibrahimu alitarajia maghfira, alitarajia msamaha. Walam yajzim biha, na wala hakukata moja kwa moja kwamba mimi nitapata nini msamaha, ila alitarajia. Unajua matarajio yana shaka ndani yake. Ukitaraji, mimi nataraji huenda nikapata pesa, we unataraji tu, ima uzipate au usizipate. Wa huwa mush'irun bijawazi listithna, na hali ya kuwa yeye Nabiullahi Ibrahimu ni mwenye kuhisi kabisa, mushiru ni mwenye kuhisi bijawazi listithna, kujuzu istithnai, lakini wafihi manu, ndani yake kuna zuio, lianna adama alqat'i bilmaghfira, kwani kule kuto kukata shauri moja kwa moja kwa kupata msamaha, la yujibu adama alqat'i bil imani, hakuwajibishi kukosekana moja kwa moja imani, kama marra fi kalami Thauri, kama ilivyopita kwenye maneno ya bwana Thauri. Wa amma qawluhu bala, ama kauli yake aliposema bala, make pale aliulizwa na Mwenyezi Mungu, awalam tu'min, hujaamini we Ibrahim? Ibrahim akajibu nini? Bala. Fahuwa, basi huyo bwana Ibrahim jazama bil imani, Hapa amekata shauri moja kwa moja ya imani, sio kwa na shaka kwamba kwa nini nisiamini. Kadha fi hashiyati al-Kashafi, vile vile maneno kama haya yamo kwenye hashia ya Akashafi. Tukisema hashia, maana yake ni kitabu hicho kimeandikwa kusherehesha sherehe. Kuna kitabu matni, alafu kuna kitabu sherehe ya matni, alafu hii sherehe nayo inatiwa sherehe nyingine, ndio huitwa nini? Hashia. Alaika bimutalaatiha, jilazimishe kuitwalii hiyo hashia. Laisa fi qawlina inhirafu an Shaqiqi al-Balkhi, wala hakuna katika kauli yetu sisi inhiraf, hatuna kwenda kinyume, an inhiraf, kwenda kinyume, an Shaqiqi al-Balkhi, tukaepukana na maneno aliyoyasema bwana Shaqiqu al-Balkhi. Qala, akasema hivi, kana Ibrahimu ibn Adham rahimahullahu ta'ala, alikuwepo mtu akiitwa Ibrahimu ibn al-Adham, Mungu amrahamu. Yamshi fi aswaqi al-Basra, alikuwa akitembea kwenye masoko ya nchi ya Misri, yani Basra. Wajtamaa nnasu ilayhi, watu wakamkusanyikia. Faqalu lahu, wakamwambia, ya aba Ishaq, ewe baba Ishaqa. Waarabu waupenda kuitana majina ya kama haya, baba fulani, baba Sefu, baba Sanjari. Watu wanaitana majina namna hiyo, na ndio majina ya heshima, alafu ni majina ya upendo pia, kuwatangaza mpaka watoto wao. Na upande wa kina mama na hivyo hivyo, huyu ataitwa Mama Fatuma, mwingine Mama Aisha, na mwingine mama kadha, mama kadha. Ni majina ya heshima. Aliulizwa, ya Aba Ishaq, qala Allahu ta'ala fi kitabih, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema kwenye kitabu chake, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Wa nahnu mundhu dahrin nad'u fala yustajabu lana, lakini na sisi mundhu dahri, tokea kitambo, tokea muda mwingi, nad'u, tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini vile tunavyomuomba fala yustajabu lana, hatujibiwi dua zetu. Na naulizwa sasa, vipi mpango huu? Na Mungu mwenyewe kasema nitawajibu, lakini kisha hajibu. Faqala, yule bwana akajibu Abu Ishaq, ya ahla al-Basra matat qulubukum fi asharati ashya, enyi watu wa Basra, nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Kama nyoyo zenu zingekuwa hai, dua zingejibiwa, lakini nyoyo zimekufa tena kwa mambo 10. Sasa kaifa yustajabu lakum duaukum, vipi nyie dua zenu zijibiwe ikiwa nyoyo zenu zimekufa? Al-awwalu, jambo la kwanza, araftumullaha ta'ala walam tu'tuhu haqqahu, nyie mmemtambua Mwenyezi Mungu Ta'ala lakini hamjampa haki yake. Mungu mmemtambua kwamba yeye ndo aliumba mbingu na ardhi na kila kitu, mmejua hilo. Hata na nyie pia mmeumbwa, mnajua hilo, lakini yeye hamjampa haki yake. Kule kumjua tu haitoshi. Hili la kwanza. Wathani, jambo la pili, qara'atumul qur'ana walam ta'malu bih, Qur'ani mmeisoma na hamjaifanyia kazi.
Kujua tu kuisoma Qur'ani haitoshi, bali unatakiwa na uifanyie kazi. Moja katika kazi ya Qur'ani ni kule kuisoma mara kwa mara. Umeshika kitabu ukasoma aya mbili, tatu, nne, 10, aya juzu moja, juzu mbili, inategemea na nafasi. Hii ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni kuifanyia kazi yale uliyoyasoma mle ukayajua, maelekezo, amri. Kuna nahai mle, lakini pia kuna amri humo, zote ukawa unazifuatilia. Hii ni namna nyingine. Kwa hivyo jambo la pili ni kuisoma Qur'ani. Mmeisoma sana, lakini hamjaifanyia kazi, nyoyo zimekufa. Tatu, iddaaitum adawata shaitan, iddaaitum adawata shaitan, nyie mmejidai kuwa ni maadui wa shetani, lakini wa ata'tumuhu wa wafaqtumuhu, lakini ndio mmemtii yeye na mmemwafiki kwenye mambo yake. Madai mnadai kwamba nyie ni maadui wa shetani, shetani si mpenzi wenu, ni adui yenu, mnadai hivyo, lakini mbona mmemtii huyo shetani na mbona mmemwafiki? Hili la ngapi hilo? La tatu, eh? Warabiu, jambo la nne ambalo limefisha moyo, taquluna innakum min ummati Muhammadin, kwamba nyie mnasema ni katika umma wa Mtume Muhammad, walam ta'malu bisunnatihi, na wala hamjazitumia suna zake Bwana Mtume. Hili nalo ni tatizo jingine ambalo linaua moyo. La nne hilo. Walkhamisu, jambo la tano, iddaaitum dukhula aljanna, nyie mmejidai kwamba mtaingia peponi, walam ta'malu laha, lakini hamjafanya amali kwa ajili ya hiyo pepo. Ili uipate pepo ni lazima ufanye amali zinazotakiwa kuzifanya. Sasa usipozifanya hiyo pepo utaipataje? Hili jambo linaua moyo, kujipa matumaini ya kupata pepo, lakini matumaini yenyewe hewa. Kwa sababu gani? Huna cha kupatia hiyo pepo. Ni sawasawa mtu ajidaie kwamba yeye atapata mtoto, lakini sababu ya kupata mtoto hana. Sababu ya kupata mtoto uwe naye mke. Sasa ikiwa mke huna na wewe ni mzima kamili tu, unapataje mtoto? Sasa utaomba dua zote, utaona kama Mungu hakujibu, lakini kumbe wewe umekosea utaratibu. Wasadisu, jambo la sita, idda'aytumun najata minan nar, nyie mmedai kuwa ni wenye kuokoka kutokana na moto. Waramaitum fiha anfusakum, lakini nafsi zenu mmezitupia huko kwenye moto. Ni ajabu hii, ni kwamba sisi tunajitambua kwamba hatutaki kwenda motoni, lakini tunayoyafanya tunayafanya mambo yanalazimisha kwenda motoni. Kwa hivyo yale madai tunayoyadai ni ya uongo. Asabiu qultum an innal mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Ili la sita, hili la saba, kwamba nyie wenyewe mmesema kwamba mauti ni kweli, mauti ni haki, innal mauta haqa, innal mauta haqqun, kwamba mauti ni haki. Walam tastaidu bihi, alam tastaidu lahu, hamjajiandaa kwa ajili ya kifo. Ikiwa mtu anajua kabisa kwamba kifo kiko mbele yake, alafu ukamwona anafanya mambo ya hovyo hovyo, basi ujue huyu hana uhakika na kifo kama kiko mbele yake, Hana uhakika. Akiwa na uhakika atajiandaa. Kama vile ukiambiwa kwamba kesho unapelekwa mahakamani, mahakama hizi za kawaida, kesho unapelekwa mahakamani, ule wasiwasi unaokuwa nao haukupi usingizi, wasiwasi uliokuwa nao haukupi utulivu, utakuwa una mawazo mengi na mafikira mengi, ni kwamba nikienda nitarudi au nitapotelea huko huko. Lakini sisi tumeambiwa na tunaona, tunashuhudia kwa macho yetu, kuna wenzetu wengi tu tunawazika, wakienda hawarudi, ili tunalijua. Na sisi tunasema kwamba anna almaut haqun, mauti ni haki, lakini mbona lam tastaidu lahu, mbona hamjajiandaa kwa ajili ya hicho kifo? Hilo la saba. Wathaminu, jambo la nane, ishtaghaltum biuyubi ikhwanikum walam tandhuru liuyubi anfusikum, ni kwamba nyie mmeshughulika na kasoro za ndugu zenu, walam tandhuru liuyubi anfusikum, na wala hamkutizama aibu na kasoro za nafsi zenu. Na hili janga ndio tuko nalo sana, na hili ni janga. Tumeshughulishwa sana na kuona makosa ya wenzetu, lakini hatushughulishwi na kuchunguza makosa yetu. Mtu lazima unakuwa unayo makosa, jichunguze tu, utaona kwamba hapa mimi nimeteleza, hapa mimi nimesema si kweli, hapa mimi unajichunguza we mwenyewe kabla hujamchunguza mwenzio. Lakini sisi tumeshughulishwa na kuangalia kasoro za watu, fulani ana kasoro kadha, fulani ana hili, fulani ana lile. Hivyo hili jambo nalo linafisha moyo, moyo unakufa. Na ikiwa moyo unakufa, alafu unataraji kwenda kuipata pepo, unapataje? Alafu unataraji dua zako zipokelewe, zinapokelewa vipi? Manake wale watu wa Basra walienda kumshtakia Abu Ishaq kwamba Mungu amesema uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitawapa, nitawajibu dua zenu. Lakini tumemuomba muda mrefu, dua hizi hazijibiwi. Haya maneno kwanza ni ya kweli au si ya kweli? Na kama ni kweli, mbona dua hazijibiwi? Sasa bwana mkubwa huyu akawa anatoa ufafanuzi kwa kuto kujibiwa dua za watu wale. Ikiwa umeyashiriki mambo 10 haya, ina maana moyo wako umefanyaje? Umekufa. Na ikiwa moyo umekufa, unaomba dua gani isikike? Kwa sababu dua mpaka uwe na nini? Moyo uwe hadhir. Wakati unaomba pale uwe hadhir kwamba Mungu unayemuomba uhakikishe yupo, na kile unachokiomba uhakikishe kwa Mungu kipo. Haiwezekani kwamba unamuomba Mungu aliyopo, lakini imani yako inasema hiki Mungu hana, hiki hana, lakini acha tu nimuombe, lakini hiki hana. Haiwezekani. Imani hii itakuwa ni imani mbovu. Unayemuomba ni Mungu, basi Mungu ndo anacho hicho unachokitaka. Na itakuwa dua haina faida eh? Ikiwa unamuomba Mungu kitu afu kile kitu Mungu hana, haya maombi yako ya nini? Yaani unaenda kuazima baskeli kwa mtu akuazime baskeli, lakini yule mtu baskeli hana. Bwana, nimekuja niazime baskeli. Kwani wewe hujui kama mimi sina baskeli? So kule kuazima kwako si unamcheza shere mwenzio au unamfedhehesha mwenzio au inakuwaje? Sasa Mwenyezi Mungu ukitaka kumuomba ni lazima kwanza uhakikishe haya mahitaji unayoyataka Mungu ana uwezo wa kutatua. Hivi vitu viko kwake. Unaomba pesa kwa Mungu, Mungu anazo. Unaomba afya, Mungu ndio anaileta afya. Unaomba mambo fulani ya kuondoke, labda maradhi ya kuondoke, anayeondoa ni Mungu, sio dawa. Dawa ni sababu tu, lakini hiyo sababu Mungu anaweza akaikataa pia. Kwani watu tunashuhudia watu wanakunywa madawa kila siku na kupona, hawaponi? Wapo wengi tu.
Si tunaishi na dawa kila siku, nakula vidonge, nakula vidonge, mbona kupona uponi? Mungu hajataka. Siku Mungu akitaka unapona tu kwa kula kidonge kimoja tu, ndio ikawa sababu hiyo hiyo unapona. Kuna bwana mmoja alikuwa hapa hapa Arusha, alikuwa anaumwa sana, maradhi yamemzonga kweli kweli. Siku moja akaenda Mererani. Alipofika kule Mererani akakutana na mtu mmoja, akamwelezea ile shida yake. Bwana, mimi naumwa. Unaumwa nini? Akamwelezea vile anavyoumwa. Yule bwana akafungua kwenye mkoba wake akatoa kidonge, kidonge hiki cha aspirin, akampa kimoja tu, akamwambia kula hii utapona. Yule bwana akachukua kile kidonge, bismillahirrahmanirrahim, akameza. Lakini hakukaa muda mrefu, akaona mabadiliko ya hali yake, kwamba yale maumivu alikuwa anasikia, zile tabu alizokuwa anazisikia ndani ya mwili wake zinaanza kupungua. Lakini ilivyofika mchana tayari amechangamka kabisa, ile hali imeshamuondoka. Hata yeye ndio kashangaa, imekuwa kuwaje? Nimekula dawa miaka, leo unakuja kupewa kidonge kimoja, ngoja nimfuate yule bwana. Akamfuata, bwana, hebu nieleze vizuri bwana, hii dawa ilinipa uchawi au nini? Mbona sielewi? Kwa sababu gani? Anasema nimeshapona, mimi ni mzima hapa unavyoniona hivi. Yule bwana akamwambia, yule anaitwa Mane, akamwambia, sikia nikwambie, dawa ni mkono wa mtu, sio ile dawa yenyewe, ni mkono wa mtu. Akikupa kwa nia kabisa kwamba hii ikuponye kwa jina la Mungu, hiyo dawa itakuponya. Kwa hiyo mimi nilikupa kwa kuamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii itakuponyesha, na kweli amekula kidonge kimoja tu, ile hali ikamuondoka. Kwa hivyo tasdiki, unatakiwa uwe nawe na yakini. Naam, sisi tumeshughulishwa na kasoro za watu, tumeacha kushughulishwa na kasoro zetu. Watasiu, jambo la tisa, akaltum ni'mata rabbikum falam tashkuru lah, mmekula neema za Mola wenu halafu hamjamshukuru. Ni kweli, ni mtu mwingine anakula chakula, wakati anaanza kula ta bismillah anasahau kwa sababu ya njaa alionayo. Maana wakati wa kuanza kula mtu ukiwa na njaa sana unaweza ukasahau kila kitu, hata kunao unaweza ukasahau, ukaja umejishtukia ushapiga tonge saba, ah, kumbe nilikuwa sijanawa. Sasa unanawa ndio unamaliza kula au ndio unaanza kula? Lakini kumbe unatakiwa uanze kwanza uoshe mikono yako kisha ndio uingie kula. Lakini inawezekana kwa shida na tabu ulionayo unaona unachelewa hata kunawa, bora uanze kula kwanza upate uhai. Haya, bismillah. Lakini umeanza kula bila bismillah, lakini umemaliza kula sasa umeshiba, ile neema imekulevya mpaka kumwambia Mungu alhamdulillah pia naye umesahau. Ndio huyu bwana anatukumbusha, anasema akaltum ni'mata rabbikum falam tashkuru lah, mmekula neema za Mola wenu halafu hamjamshukuru. Hii kula neema hapa imetajwa neno kula, lakini si maana ya kula tu peke yake, kwa maana mmepata neema nyingi kwa Mungu, lakini neema hizo hamjamshukuru. Wewe ukiona kwamba umepata neema ya kuwa afya yako unajisikia vizuri, hiyo ni neema. Lakini watu wanaokuzunguka hawana ugomvi na wewe, hiyo ni neema, eh? Lakini unaona kazi zako unazozifanya unapata riziki yako, hiyo ni neema. Lakini masikilizano baina yako na mke wako yapo, hiyo ni neema. Inawezekana ukakaa na mke alafu kama vile umekaa na subiani, hakuna masikilizano hata kidogo, ujue hapo pana mtihani. Kwa hivyo neema kwa Mwenyezi Mungu ziko nyingi, na mara nyingine unaweza ukaona wewe kama vile mke anakuletea ukorofi, tena anakuwa mkorofi mkali kweli kweli, hasa ukaona kama vile wewe nimeishi na jini hapa, sio mtu. Kumbe hiyo ndio neema yako, neema hiyo. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu Mke wake alikuwa mkali sana sana kupita kiasi, alikuwa anagombezwa yule kama mtoto. Sayyidina Umar na ushujaa wake ule na ukali wake ule, wanaume wanamuogopa huko, lakini mke wake alikuwa anamwambia wewe acha, kama Amiru Mu'minina huko huko, sio hapa. Anamswaga na maneno kweli kweli. Sayyidina Umar ananyamaza kimya, anachukua kanzu yake anavaa, anaenda msikitini. Siku moja katika masiku yuko kwake nyumbani, mke wake anamsemesha mume wake kwa maneno makali, anamgombeza kwa sauti kubwa. Kuna mtu anatoka huko anakuja kwa Sayyidina Umar kuja kutaka nini? Kutaka maneno amsimulie ya nyumbani kwake jinsi yanavyomsumbua. Anakwenda na kesi ile, mke wangu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, leo ataona nenda kumshtaki kwa Sayyidina Umar. Anafika pale karibu na nyumba ya Sayyidina Umar, anakuta Sayyidina Umar anapigwa maneno si ya kawaida, maneno makali, alafu mwenyewe katulia tuli. Sasa yule kijana anaangalia, asema haya mambo vipi? Mimi huko nimetoka kuna moto ushaniwakia, na kuja huku kutafuta nusura, na huko nayo unakuta yule bwana naye kawashiwa moto. Akanyamaza kimya, akachungulia, akasikiliza, akaona hapa hata acha mimi narudi. Kumbe vile Sayyidina Umar kamuona, alipomuona kamuita, wewe kijana, njoo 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 njoo, mbona unaondoka? Kitu gani kilichokuleta hapa? Anasema mzee, naona aibu hata kukwambia. Hapana, niambie. Akamtoa kidogo, akamwambia, bwana, mimi nimekuja hapa nina kesi nzito, nimetoka nayo nyumbani kwangu huko hakukaliki, hakuna amani, hakuna utulivu, lakini nafika hapa na kukuta na wewe una yale yale. Sasa mimi nikaona bora niondoke. Akaambia, sasa subiri, kaa nikwambie hivi ule ukali wote ule unauona ule ndio kheri yangu mimi. Kwa sababu gani? Kwanza ninamvumilia, ule uvumilivu namvumilia ule, mimi napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumvumilia. Lakini jambo jingine, mke yule yule ndiye anayefua nguo za watoto wangu, mke yule yule ndiye anayetoa maziwa yake akanyonyesha watoto wangu, mke yule yule ndiye anayelinda nyumba yangu wakati mimi sipo, mke yule yule ananipikia chakula, ananifanyia mambo kadha wa kadha. Lakini la mwisho kabisa, yeye ndo anayenilinda mimi nisiingie kwenye haramu, yeye. Kwa maana ya haya, mimi nimeamua kunyamaza kimya, aniseme atakavyo, atusi atakavyo, nitatulia tuli. Yule kijana kama basi nimeelewa, akaondoka, akaenda kule, anafika mke wake anacheka. Ehe, ndio ulienda huko kwenda kushtaki. Unafikiria mimi namuogopa Umari? Mimi simuogopi Umari. Akapigwa tena maneno mengine. Bwana sasa naye akawa anacheka. Kitu gani kinachokuchekesha? Anambia nitakwambia baadaye. Asile nitakwambia baadaye, mahusiano yakawa fanyaje? Yamerudi. Mwanamke sasa anataka kujua habari iliyotokea huko, kumetokea nini huko. Ni lazima awe mpole, ni lazima awe anadodosa dodosa ili apate kujua habari za kule. Na huyu bwana naye hakutaka kumwekea mapema, ili anajua kwamba ile raha kwanza ipatikane. Habari kubwa hizi. Kwa kushukuru neema ni sehemu kubwa ya mwanadamu, ibada yake ni kumshukuru Mungu kwa neema ambazo tumezipata. Kuna neema nyingine wewe unaweza ukaona kama si neema, lakini ndio zenyewe. Mfano hivi mimi ninavyoongea hapa, sauti yangu hii nyie mnaisikia. Mimi kupata sauti ya kusema hii ni neema. Lau kama ingekuwa sauti haitoki, nyie mngeipata wapi darsa ya leo? Na mimi ningeipata wapi kuisomesha darsa ya leo? Sababu sauti ndio haitoki. Basi kule kuwa na sauti tu peke yake ni neema. Lakini na wewe kupata sikio la kusikia ile sauti pia naye ni neema. Usiposikia sauti bwana, mtihani mkubwa sana. Unaweza ukagongwa na gari, unaweza ukagongwa na baiskeli, unaweza ukagongwa na pikipiki, husikii honi, Wala usikii mlio wa gari inayokuja. Wewe unapinduka tu, unageuka hivi, unasikia puu, tayari ushapigwa na gari, unaanguka, kwa sababu umekosa neema ya kusikia. Kwa neema ziko nyingi. Kuna neema ya kunusa harufu. Kule kunusa harufu nako ni neema. Alikuweko rafiki yangu mmoja marehemu sasa hivi, anaitwa Khalifa Hamis Bojo. Khalifa Hamis Bojo alikuwa neema hii ya kunusa alikuwa hana. Umwekee chakula kinachotoa harufu nzuri hasikii, ukimpa manukato ajipake hasikii harufu, wala akienda chooni hasikii harufu. Yaani yeye vitu vyote kwake viko sawa sawa tu, lakini alikuwa anasikia tamu tamu, anasikia kwamba sukari, chumvi, nini anasikia, lakini kuvuta harufu, hilo jambo alikuwa hana yeye, ilikuwa inamtesa sana. Wenzake wanasema da, manukato haya bwana mazuri sana baba, naye ondokeni. Mazuri mazuri gani bwana, mimi sisikii. Sasa ni wewe ndio usikii, lakini kuna athari ya kuona. Kuona nako ni neema kubwa. Acha kuwa na jicho. Jicho unaweza ukawa unalo lakini halioni. Maana wewe ulichokosa hapa ni kule kuona, sio jicho. Jicho lipo lakini halioni. Mtihani huo. Sasa neema ya kuona ni kubwa, neema ya kusikia, neema ya kunusa na nyingine nyingi sana. Kwa hiyo tukipata neema kama hizi, kila siku tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ashir, jambo la kumi, dafantum amwatakum, mmezika maiti wenu, walam ta'tabiru bihim, lakini nyie hamjawazingatia. Mmewazika lakini hamjawazingatia. Ni kweli kila kukicha unasikia leo jeneza hapa, kesho jeneza pale, kesho kutwa pale, kesho kutwa pale, lakini iko siku jeneza litatoka nyumbani mwako, na iko siku itakuwa jeneza ndio wewe. Iko siku watu wanakuja wengi nyumbani kwako, fulani kafa, jeneza ndio wewe. Sasa haya tunayaona, tunayashuhudia, lakini wala mtatabiru bihim, hamjawazingatia kwamba yule mtu aliyekufa kumbe alikuwa anaishi kama mimi ninavyoishi. Alikuwa anakula, anakwenda na mambo yake na kazi zake na familia yake. Alikuwa anapenda raha, hapendi karaha. Lakini mbona leo kafa? Mbona yule alikuwa na nguvu kuliko mie, alikuwa na pesa kuliko mie, alikuwa na mambo mazuri kuliko mie, lakini kaondoka. We hili hulizingatii. Kubwa sana tulizingatie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, anapendeza sana mbele ya Mungu, anapendeza mbele ya viumbe, lakini amekufa. Hivi mimi na kipi kizuri cha kumshinda Mtume? Najikuta sina lolote. Hivi mimi itashindikana kufa? Haishindikani, sababu babu yangu alishakufa, baba yangu alishakufa. Hivi mimi nashindikana nini? Kwamba na mimi pia na niko njiani kufa. Wala mtaatabiru bihim, lakini mbona hamlizingatii hili? Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kuzingatia. Inshallah darasa yetu leo ikomee hapo, lakini Mungu akitupa wasaa tutakuja kuendelea na darasa ifuatayo ya 23 fi bayani tarki awamirillahi taala, katika kubainisha kuacha amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana amri zake nyingi ziko kwetu, lakini amri hizo tunatakiwa ni sisi tuamrike, kwa maana ya kwamba tufuate zile amri. Tunajikuta bado hatujawa tayari kufuata amri, na hilo ni kosa kubwa kabisa. Insha Allah taala, ikifikia wakati wake tutayasema haya. Allahumma ghnina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafiya wa kirimna bitaqwa. Sallallahu.